Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, naitwa Konia Salingo, mwalimu wa piano. Karibu katika mfululizo wa masomo yangu ya kujifunza piano kwa njia rahisi, na leo nipo katika somo la pili. Katika somo hili nakwenda kuelekeza vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza kinaitwa major chord, kitu cha pili kinaitwa minor chord, na kitu cha mwisho kinaitwa diminished chord. Nitaanza na kitu cha kwanza, jinsi gani tunashika major chord. Vidole vyangu hivi hapa. Formula ya kushika major chord ni very simple. Kati ya kidole cha kwanza na cha pili, hapa katikati naruka key tatu. Kati ya kidole cha pili na cha mwisho cha tatu naruka key mbili, namna hii. Kwa mfano nikasema shika C major chord, inashikwa namna hii C major chord. Kwa nini? Kwa sababu hapa nimeruka key tatu, moja, mbili, tatu, moja, mbili. Hii inaitwa C major chord. Nikasema shika F major chord, inashikwaje? F ni hii hapa, kwa itakuwa inashikwa namna hii. Naruka moja, mbili, tatu, moja, mbili, namna hiyo. Nikasema shika G sharp major chord. G sharp ni kwambia iko wapi? Good, hii hapa. Kwa hiyo nitaruka moja, mbili, tatu, nitashika key hii. Nitaruka moja, mbili, nitashika key hii. Kwa G sharp inashikwa namna hii. Hiyo ni namna ya kushika major chord katika funguo yoyote ile. Kitu cha pili ni namna ya kushika minor chord. Vidole vyangu tena. Jinsi ya kushika minor chord inakuwa ni vice versa jinsi unavyoshika major chord. Maana yake kati ya kidole cha kwanza na cha pili saizi nitaruka key mbili. Kati ya kidole cha pili na cha tatu nitaruka key tatu namna hii. Nikasema shika G sharp minor chord. G sharp ni hii. Nitaruka key mbili, moja, mbili, nitakuja kushika hii. Nitaruka key tatu, moja, mbili, tatu, nitakuja kushika hii. Kwa G sharp minor chord inashikwa namna hii. Nikasema shika C minor chord. C ni hii hapa. Kwa nitaruka key mbili, moja, mbili, nitashika hii. Nitaruka key tatu, moja, mbili, tatu, nitashika hii. Kwa hiyo C minor chord inashikwa namna hii na kadhalika. Unaweza ukajaribu kushika minor chord, itashikwaje? Vizuri, namna hii, kwa sababu nimeruka moja, mbili, huku nimeruka tatu, moja, mbili, tatu, namna hii. Kitu cha mwisho mpenzi mtazamaji, nakwenda kukuonyesha jinsi ya kushika diminished chord. Vidole vyangu tena hivi. Namna ya kushika diminished chord. Kidole cha kwanza na cha pili unaruka key mbili. Kidole cha pili na cha tatu unaruka key mbili, namna hii. Nikasema shika C diminished chord. Nitaweka kidole cha kwanza hapa, nitaruka key mbili, moja, mbili, nitashika hapa. Nitaruka mbili tena, moja, mbili, nitashika hii. Kwa hiyo itakuwa namna hii. Nikasema shika F diminished chord. F iko wapi? Hii hapa. Naruka mbili, moja, mbili, nitashika hapa. Nitaruka tena mbili, moja, mbili, nitashika hii. Hii hapo inaitwa diminished chord. Na huo ndo mwisho wa somo langu katika siku ya leo. Kumbuka usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, kulike na kushare video hii. Tuonane katika somo la tatu. Stay tuned.